Amina sana Daesta.
Dada, mimi ni shukuru Mungu sana kwa neema yake na neema zake.
Ndio.
Ni Jumapili nzuri ambayo tumekutana tena.
Kwa kweli. Ndio, asante sana.
Mimi ni Mndali, wewe ni kabila gani?
Mkinga.
Ila ibada zinatufanya mpaka tunaishi ni kama watu wa kabila hili, kabila moja.
Ni kwa kweli na ni kama mapacha.
Kama mapacha.
Tunafanana sana.
Jamani. Dada, nina swali moja.
Ndio. Asante.
Wewe ni mtu ambaye ulikuwa ni mtu wa karibu sana na dada Sifa Bonaventure Bujune.
Ndio.
Nikisema dada nitakuwa sijamtendea haki. Naanza upya. Shujaa mpambanaji Sifa Bonaventure Bujune ni mtu ambaye alikuwa ni wa karibu sana.
Asante. Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Ninaomba nikuulize swali moja tu.
Ndio dadangu.
Ni kitu gani kilichomfanya Sifa kuwa Sifa ambaye leo hii anasemwa na watoto na wakubwa, wazee, watu yaani hata yule ambaye anajionaga kwamba ana roho mbaya sana, lazima na la kujifunza, habari zake anazo.
Okay. Okay. Au habari zake anazo.
Ni kitu gani ambacho kimefanya Sifa kuwa Sifa?
Ndio. Okay.
Amen.
Dada Esther, mimi kwanza nishukuru sana kwa swali hilo, lakini kuna kitabu Kumbukumbu 28 mstari wa kwanza unaongelea kwa habari ya kwamba ikiwa utasikia kwa bidii kuyatunza na kuyafanya maagizo yote atakayoagiza Mungu, ndipo Mungu atakapokutukuza juu ya mataifa yote.
Ndio. Amen. Amen. Ndio. Amen. Ndio. Amen.
Sasa mimi niseme tu kwamba msingi wa Sifa kuwa Sifa, alisikia kwa bidii, hakuishia kusikia tu, alijaribu kuyafanya, tena sio kuyafanya tu, kwa bidii kubwa.
Amen. Ndio. Amen. Amen.
Na ndiyo maana hiyo ndo sababu Sifa, taja popote jina la Sifa. Ni kweli, unajua watu wenye roho mbaya wanachukia, lakini habari zake zimeenea sana.
Kweli.
Lakini ni mtu ambaye maagizo yoyote aliyoyatoa mtu wa Mungu, baba yetu Mbarikiwa Mwakipesile, alisema agizo gani?
Amen. Amen. Dada Biblia.
Kushika Biblia aliibeba.
Amen. Alibeba.
Alisema agizo gani? Kuhubiri mitaani, alihubiri kwa tatu.
Alihubiri.
Baba aliagiza siku moja, yaani alihubiri siku tatu.
Mkumbuke.
Kila anapopita, mkumbuke Bwana Mungu wako kabla hazijaja siku mbaya kwenye maisha yako.
Amna. Mkumbuke Mungu.
Kila mahali alizisema. Sasa ni sababu hizo zinamfanya Sifa kuwa ni
Iwe kutembelea makanisa da.
yeye alisema, baba aliagiza mara moja kwa wiki au kwa mwezi, lakini jaribu tu kufanya hivyo. Yeye kila wiki alitembelea makanisa matatu mangapi kila wiki.
Na mimi nakumbuka ile Jumapili ya mwisho ile.
Sasa
Aliniambia, kaniambia, Pachu, unajua ni kwa nini nimetembelea makanisa kwa spidi kubwa sana?
Ndio.
Akaniambia baba alipoagiza wewe ulikuwa kimbelembele ukanishinda, ukawa kwanza.
Kutembea.
Akasema kuanzia pale nilisema lazima nitafidia lile lako moja.
Hata nishinda.
Napiga mara nyingi. Na nilikuwa nakuta kuta mimi nilitembelea hivi.
Moja.
Yeye ni zaidi ya hayahesabiki dada.
Hayahesabiki. Hatuwezi tukahesabu.
Dada.
Kwa hiyo hiyo ndo sababu ya Sifa, jina lake litabaki liishi milele.
Amen.
Maisha yake hayatakuja kusaulika. Ni mtu ambaye alisikia, amesikia sana maagizo ya Mungu, lakini hakuishia tu hapo.
Kabisa dada.
Ni sawa, unajua sisi hizi tunasikiaga tu vile usizini, usiue,
Ndio.
wewe usiteke.
Wewe usiue.
Unabaki tu unasikia huyu naye achana naye, unatoka hapa unaenda kuzini.
Usitake.
Lakini hakuwa hivyo Sifa. Sifa alisikia, anaambiwa nini?
Mimi wa Bwana milele.
Acha kujichua, acha usijichue.
Ni kweli.
Sifa kujichua. Alikuwa anafuata maagizo ile nanilia Zaburi 119, jinsi gani inaelezea pale jinsi gani kijana aitengeneze njia yake. Sifa yale maagizo yote aliyafuata kutii, akilifuata neno la Mungu, alitii na kulifuata neno la Mungu.
Amen. Kabisa. Na akiliishi. Sio kwamba anasema jamani vijana kuishi bila mahusiano haiwezekani, hapo tutaishi nayo.
Yeye anazini. Mwe hakuwa Sifa. Hakuwa Sifa.
Mi pengine ni swali ambalo nilikuwa natamani kuuliza kwa sababu wengine tukisema, mtu mwingine anasema wewe unasema unamfahamu Sifa wewe. Lakini kwa kuwa wewe Ana ndio yule ambaye hata jana nilikuwa nakata kata vipande vya wimbo.
Ndio. Okay.
Kuna wimbo mlishuti dukani pale. Ni wimbo wa mama nimetupwa kisimani.
Wa mama. Ndio.
Ile mlikuwa mmevaa tofauti ile. Yeye alivaa gauni jeupe, wewe ukavaa la vidoti doti.
Okay.
Lakini unakuja kukuta ninyi ni watu ambao mlikuwa mnavaa nguo sare sare.
Kabisa kila ndio.
Kwa naamini wewe unamfahamu Sifa vizuri. Kwa hiyo umetuambia kwamba yeye Sifa alikuwa ni mtu wa kutii.
Wa kutii na kulifuata, yani maagizo yoyote ambayo ataagiza mtu wa Mungu, Sifa hakuyaacha.
Amen. Amen. Yeah.
Yani ni kwamba hakuliacha neno la Bwana lianguke chini.
Kabisa. Hata kidogo.
Hakuwa mtu huyo.
Kabisa.
Yani likishuka likimjia amelisikia, Sifa ataenda kufanyia kazi.
Spidi kubwa.
Ndiyo, na kwa sababu hiyo, yani unajua sisi Biblia, dada Esther, hatuwezi kukwepa.
Amen.
Sehemu iliyosema kwamba ukifanya hivyo utafanikiwa, ukifanya utafanikiwa automatically.
Amen. Amen.
Haijalishi mtu atapenda hatapenda.
Amen.
Lakini kama kuna sehemu imesema ukifanya hivi utafeli, utaumia, ndio utaumia.
Amen. Amen.
Kwa hiyo Sifa haijalishi watu wengine walikuwa hawamtaki, hawataki kumsikia, lakini kwa sababu tu vile alitii maagizo ya Mungu na kuyatendea kazi, ni jina lake litaishi milele.
Amen. Amen.
Yaani hicho ni kitu ambacho hakipingiki mwe.
Amen.
Kabisa dada, ni mtu ambaye kumuelezea kufuatana na sifa zake.
Mi Esther, Muda hautoshi.
Ni hata kwenye dari yangu pale mwanzoni nimeandika sifa za Sifa. Yaani sasa Sifa huyo huyo tena ana sifa zake.
Ana sifa.
Kwa nakuta kumuelezea, tutamuelezea sana, hatuwezi kumaliza.
Hatuwezi kumaliza.
Lakini Dana, na swali la pili la mwisho ili tuelekee baadaye.
Asante dada. Okay.
Dadana, wewe umejipangaje kuyaishi yale ya dada yako? Ya pacha wako.
Okay.
Yaani sina namna nyingi ya yani, dada, umejipangaje dada?
Ndio. Niseme Daesta, hilo swali ni watu wengi huwa wananiuliza.
Amen.
Unajua kama kuna kitu kinaniulizishaga sana, najiuliza sana ni kwamba hivi la Sifa mpaka akawa nataka kwamba tuvae nguo ya aina moja.
Amen. Amen. Amen.
Tutoe clip, akitoa clip anatamani niwepo.
Amen.
Lengo lake hasa lilikuwa ni nini? Najua alitamani maisha yake niwe nayo na mimi pia.
Amen.
Kwa sababu hiyo namuomba Mungu anisaidie sana.
Amen.
Lakini natamani sana, na hiyo ni kitu ambacho kiko kwenye mipango mikakati yangu.
Amen.
Natamani nianze sana kufanya vile alivyokuwa anavifanya Dasifa. Ikiwa ni kuimba nyimbo za harakati, nyimbo zetu kwamba wanalia, nyimbo kama hizo, basi mimi nizimbe.
Amen. Amen. Amen.
Ikiwa ni kutoa clip, basi mimi nitoe. Ni kweli sijaweza.
Kwenye clip umetoa ngapi mpaka sasa dada?
Clip naweza kama sio 5 4, na venyewe ni short sana.
Amen.
Lakini niseme tu kwamba Daesta, moyo unaniuma sana.
Amen.
Sitamani kuwa na hali hii nilionayo, kwa sababu nikiangalia maisha ya dada yangu hayakuwa maisha ya hasara, alikuwa ni maisha ya faida kubwa sana, na ni maisha ambayo natakiwa niyaishi.
Amen. Amen.
Ndio, kwa sababu hiyo ni kweli sijaanza, niseme tu sijaanza kufanya, lakini natafuta sana niweke mambo yangu sawa kabisa, nianze kutoa clip, kama ni nyimbo kuimba nizimbe sana.
Amen. Amen.
Maisha yake ni ya kuigwa. Mtu yoyote yoyote yoyote, mzee, mama, sijui kijana, mtoto mdogo, ni maisha ya kuigwa kabisa.
Amen. Dada, mimi nitaka nijue pengine unaweza wengine tukasema wakasema unasema tu wewe unamfahamu, lakini pale ambapo unakuta wewe ni mtu ambaye uliishi naye sana sana, sio kidogo.
Ndio. Haujui. Sana. Sana.
Mimi nilisema hata siku naongea na Dabetha, mimi ni mtu ambaye natokea Mlowo.
Ndio.
Dada Ana ni wa Mbeya. Mbeya Isyesye, kambi kuu.
Mbeya Isyesye, ndio.
Hapa tupo kwa Mbarikiwa Mwakipesile.
Ndo hapa kwa kweli.
Ndo hapa. Lakini unakuta ni watu ambao leo hii tunakuwa ni kama wa kabila moja, lakini watu wa kabila mbili tofauti.
Kabisa. Tofauti kabisa, ndio.
Yote ni kwa sababu gani? Leo hii tuna ujasiri wa kusemea maisha ya Dasifa.
Ndio.
Hatuna ukakasi wowote. Ni kutokana na kitu ambacho alikuwa anakisema na namna alivyokiishi.
Hatuna kwa kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Hakuwa ni mtu wa kusema jamani, binti kijana kuishi bila zinaa inawezekana, alafu yakawa anafanya.
Alafu yanaenda kuzini.
Hapana, ni mtu ambaye aliyaishi, aliyokuwa anayasema ni aliyaishi.
Hapana. Ndio.
Kwa hiyo tu mtu wa Mungu ni kusii jambo moja, binti yoyote, kijana yoyote, tutafute kuwa na mwisho mwema, ili siku ya siku nikiondoka, tusiwe dada anaona uwe na ujasiri wa kunisema popote.
Kabisa. Ndio. Ndio. Kabisa, jambo la msingi. Ndio. Ni kweli mama, ni kweli.
Leo hii mimi nakwambia ni kweli, ni kwa maumivu makali dada, ni kwa maumivu makali.
Mungu atusaidie sana. Ndio.
Unakuta muda mwingine akija tu mtu kasema sema habari za Sifa, ni ujasiri mahali popote nitasema, ila ni kusema kuliko ambatana na maumivu, kwa sababu bado tulikuwa tunamhitaji.
Kwa kweli. Ni kweli. Sana.
Ila anasema tu Mungu binafsi naomba unisaidie.
Kabisa.
Mimi binafsi nimejipangaje kuyaishi? Mimi hapa ni mimi ni mtu ambaye unakuta nilizinizini sana.
Ndio.
Ni tofauti na wewe dada. Sio lizinizini.
Kwa kweli.
Wewe sio kuzini.
Mimi sijai kuzini.
Mimi ni zinizini.
Ndio.
Kwa unakuta mimi niliye zinizini huko kichwa kidogo kilikuwa kimechafuka sana. Sio kidogo sana.
Ndio.
Kilikuwa kimechafuka sana. Mimi binafsi natamani kuwa binti yule ambaye shujaa mpambanaji Sifa Bonaventure Junior alimuhangaikia sana kwamba natamani atokee binti ambaye atasimama akiwa kanisani, hana mahusiano, amesimama na Mungu.
Ndio. Kabisa.
Basi natamani niwe mimi. Najua kanisani wako wengi, hata dadana yupo, lakini dadana unakuta mlengo aliyopita na mimi nilikopita ni watu wawili tofauti.
Amen, amen. Ndio. Kabisa, ni kweli.
Mimi ni mtu ambaye dada Sifa aliyekuwa namzungumzia sana, binti aliyekuwa na zinizini, basi huenda ndo mimi, yani kwamba binti bila kuzini inawezekana.
Ndio.
Mimi nilizini, kwa natamani niishi kuwa binti ambaye sitakuwa na zini nikiwa kanisani, na sitaishia hapo.
Amen, amen, amen. Ndio.
Natamani nifanye zaidi ya hapo. Yani natamani nifanye zaidi ya hapo. Yani zaidi ya hapo.
Amen, amen.
Yani kama nitaweza kwa kipande hata kimoja tu. Yani kimoja tu, yani kimoja kile ambacho dada Sifa alikuwa anafanya. Basi kamoja hata mimi nifanye.
Ndio. Ndio.
Kamoja, kimoja tu.
Kweli kabisa.
Najua vingine hivi siwezi. Lakini kuna muda nikikaa nasema yeye aliwezaje?
Aliwezaje?
Bado nikisema siwezi naona ni kama nakosea. Ila anasema Mungu kwa msaada wako nitaweza.
Kweli, ni kweli. Ndio, kabisa.
Nitaweza.
Kabisa.
Haijalishi pengine wapo wengine walikuwa Wakiniona wanasema, "We, mbona kama mnafanana?" Sijajua, wanasema nafanana kwa pengine kwa sababu unakuta miaka tulikuwa sawa. Yani maisha fulani sipendagi kuongelea past, yani kuongelea kama kitu kilichopita. Yani mimi hata mtu atokea Sifa ni marehemu, namba hapana, wewe hapana, mtu wa Mungu hapana.
Kwa kweli, acha.
Hebu tuishie hapa hapa, hapana. Kwa hiyo mimi namsemaga mtu ni kama mtu ambaye yupo.
Yupo,
Yani kwamba mimi nilizaliwa tarehe 19, yeye amezaliwa tarehe 23, tumezaliwa mwezi mmoja mwaka mmoja. Kwa hiyo nakuta ndo maana alikuwa ananiita pacha.
Ndio.
Kwa binafsi natamani kwa kipande wakisema kwamba tabu ya shujaa mpambanaji Sifa Bonaventure Bujuni alitabikia hiki, isiwe bure basi, wakitafuta kile kimoja, wakitaka kujua nani amekiishi, nikawemo mimi.
Amen, amen, amen.
Kwani kitu ambacho napambana sana, napambana sana. Ni kweli utaniambia umefanya nini? Mimi mwenyewe nikijiona, ila naona ni kama kapo nako jaribu kufanya.
Ndio.
Kama kusemea semea kwamba binti usikubali kwa kanisani mzinzi. Dada, kusema nasemapo, kusema nasemapo. Vipo vingine hivi dada unakuta kwa napiga huko akiona tukio lolote huku. Nasema ni kwa sababu yeye alikuwa maisha yake anambeba sana. Sasa mimi bado niko huku chini najitafuta. Naamini hata alipokuwa amefika alikuwa ameanzia chini kama mimi.
Huo ndo msingi.
Alianzia chini kama mimi ambavyo natamani kuanza. Kwa tu mtu wa Mungu, nikushukuru sana. Yoyote una la kujifunza kwa maisha ya shujaa mpambanaji. Mimi nimeshajipambanua sana. Nasemaga hata wanaonifuatiaga TikTok, nasemaga sana kwamba mimi Sifa nitamsema sana. Haijalishi wewe utasema kwamba we acha kumsema huyo hayupo, nitakwambia na wewe acha kumsema Paulo hayupo. Hayupo, si Biblia mnasoma. Kwa maisha yoyote ya mtu aliyeishi mwema, aliyeishi maisha mema, tuna wajibu wa kuhangaika nayo.
Ndio. Sana.